Zoezi la kiserikali likifanywa na mapolisi lasababisha vifo vya watu watatu hapo Kazuramimba. Vifo hivyo vimeweza kusababishwa katika mashambulio au majibizano baina ya polisi na raia katika kijiji hicho cha Kazuramimba. Jeshi la polisi likiwa katika harakati za kuweza kuzuia shughuli hizo za kina Kamchape katika kijiji hicho cha Kazuramimba imeweza kusababisha vifo vya watu watatu hapo Kazuramimba. Ni kwamba shughuli hiyo iliweza kukatazwa kama hapo awali nilivyoweza kusema kwamba jeshi la polisi liliweza kutoa onyo kali dhidi ya kina Kamchape na raia yeyote atakayeshirikiana na kina Kamchape katika kufanya shughuli hizo. Lakini wanakijiji wa Kazuramimba na hao watu wa kina Kamchape, yani waganga wa jadi, inasemekana wametokea Sumbawanga, wao walitia vichwa gumu na kutoweza kutekeleza agizo la serikali. Hivyo basi serikali imeweza kutimiza onyo kama ilivyoagiza, ya kwamba walisema yeyote atakayekwenda kinyume na agizo kuu la serikali basi hatua za kisheria zitafuata mkondo wake. Hivyo basi siku hiyo ya Jumatano katika kijiji cha Kazuramimba imeonekana wazi wakina Kamchape wakifanya shughuli zao katika maeneo jirani. Lakini pia hadi shughuli hiyo kuweza kutokea, waliweza kufika katika nyumba ambayo baba mwenye nyumba au mtu mwenye nyumba hakuwa ridhaa yeye kuweza kufanyiwa kitendo kama kile ambacho ni kinyume na taratibu na kanuni za kisheria. Hivyo ikamgharimu yeye kutuweza kutoa taarifa katika jeshi la polisi kwa niaba ya msaada zaidi. La baada ya kuweza kutoa taarifa, jeshi la polisi liliweza kuwasili katika kituo husika kwa niaba ya kuzuia shughuli hiyo ambayo ilipelekea vifo vya hao watu watatu. Taarifa zinazoenea mpaka siku hii ya leo ni kwamba katika kijiji cha Kazuramimba wananchi wake kwa sasa hawapati mahitaji ya kijamii, shughuli za kijamii kama ipasavyo, kwani inasemekana mpaka saa hizi, mpaka muda huu, mpaka siku ya leo ninapozungumza mimi na wewe, ni kwamba masoko, maduka, yani zile huduma za kijamii zinazoweza kupatikana katika maeneo ya biashara pamefungwa. Ni kauli mbiu iliyotoka kwa mtendaji kwa niaba ya kulinda amani ndani ya siku hizi mbili tatu ambazo zoezi hilo limemaliza kufanyika, kwani mpaka dakika hii wananchi wa Kazuramimba wameishi pasipokuwa na matumaini ya aina yoyote, kwani kadri ya siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya, hali inapoa. Hivyo basi huduma za kijamii kwa sasa zimeweza kufungwa, kwani wamesubiria mpaka solution ya haya matatizo au mpaka solution ya hili janga ya hii sintofahamu iweze kupatiwa ufumbuzi, ndipo baadhi ya shughuli za kijamii zitaweza kufunguliwa rasmi. Lakini kwa sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, shughuli za kijamii Kazuramimba hazipo kama ilivyokuwepo hapo awali. Ebana, ni mimi ripota wako IC Drop, nikiwa nyuma mic, nikiwa mbele hata ya kamera. Ebana, nikombe kitu kimoja, usisahau kusubscribe katika chaneli hii, lakini pale unaposubscribe usishie hapo tu. Kuna kikengele fulani kinaonekana pale, kile pale kinaashiria ni kwamba ukikibonyeza kile pale kinaashiria kwamba zile notification, I mean zile data tunazokuwa tukizi upload mtandaoni bila hata kuingia katika akaunti yetu zitakuwa zikikufikia taarifa na kuweza kuziopen bila hata kuzisearch. Lakini pia kwa niaba ya manufaa ya watu wengine zaidi, share video hii, share link hii katika makundi au katika social media zozote ulizonazo wewe, kwa niaba ya watu kuweza kuelewa nini kinaendelea katika kijiji cha Kazuramimba hapo mkoani Kigoma.
Jacob, habari za wakati huu?
Jamani, ndio huzuni hivyo kwa Kigoma huku.
Hebu tueleze kinaga ubaga kuhusiana na watu wao ambao wameripotiwa kufariki wakihusishwa na masuala hayo ya kishirikina. Ilikuwaje?
Kimsingi imekuwa ni matukio ya mara kwa mara tangu mwezi wa 6 kuripotiwa hapa wilaya ya Kigoma, hasa Uvinza, Buhigwe na wilaya ya Kigoma yenyewe. Kwa hiyo kimsingi ni tukio la juzi katika kijiji cha Kazuramimba ambako kumeripotiwa watu watatu kufariki dunia na akiwa amethibitishwa na mkuu wa wilaya ya Uvinza Lina Elias Masamani. Ni kwamba kuna waganga wa jadi ambao kimsingi wanafanya tiba za kuamua, wanasema uchawi, kinyume na sheria kwa mujibu wa vyombo vya dola ambavyo vimekuwa vikisisitiza wakati wote, hata jeshi la polisi.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba zoezi lina kama siku 3 lilikuwa likiendelea hapo, nyumba kwa nyumba, wakifika wanatoza fedha kiasi cha kati ya shilingi 5,000 hadi shilingi 10,000 kwa mhusika katika mji, na pengine ukiwa na fedha hizo wafanye jambo hilo. Na ikiwa hakuna, wakati mwingine inakuwa inazua sintofahamu. Kwa hiyo jeshi la polisi lilishakataza vitendo hivyo na kutoa tamko rasmi, lakini wananchi kimsingi wamekuwa na hamasa au mhemko mkubwa, hawakubaliani na jambo hilo. Kwa hiyo askari polisi gari la kwanza kutoka wilaya ya Uvinza walifika pale, pengine wakagundua nguvu ni ndogo, wakaamua kurudi, na baadaye zikaja gari tatu, na hapo ndipo kulianza kushambuliana baina ya wananchi, kundi la wananchi wakiwa na watu hao pamoja na jeshi la polisi. Mali kadhaa, magari yalivunjwa, kwa majeruhi kadhaa, lakini baadaye ikaripotiwa kwamba watu watatu tayari walikuwa wamefariki.
Labda mpaka hivi sasa watu wangapi wamekamatwa na nini ambacho jeshi la polisi linasema kuhusiana na tukio hili?
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu nilijaribu kufanya mawasiliano naye hii leo, akasema yuko Uvinza na pengine atakaporejea ndipo ambapo anaweza akatoa taarifa rasmi aidha leo au kesho kadri ya muda ambao atatoka huko. Lakini jambo kubwa Jamali, ni kwamba kwa kweli ni namna ambavyo haijulikani itakuwaje, kwa sababu kumekuwa na mhemko mkubwa wa wananchi kuona kwamba hawa watu wanaofanya shughuli hizi wanawakubali kwa kiwango kikubwa, wakati ambapo tayari vyombo vya dola hasa jeshi la polisi lilishatangaza kwamba hivi vitu viko kinyume na sheria, havikubaliki. Lakini kinachofanyika, unaweza ukaona tukio hili limefanyika hapa, lakini takriban wiki 2 tu imefanyika katika eneo la wilaya Buhigwe, maeneo ya Muzeze hivi, ikiwa imefanyika kulikuwa kumetokea machafuko makubwa kwa kiwango hicho, na huwa inazusha taharuki na wananchi kuumia kwa kiasi kikubwa. Lakini cha ajabu, baada ya muda fulani utasikia kuna eneo lingine na taarifa hizo wanazipata na maafa hapa, wanajua yamefanyika, lakini utaona maeneo mengine pia watu hao watapelekwa na kufanya shughuli za namna hiyo, na mwisho wa siku tena vurugu na mauaji yanatokea. Kwa hiyo ni namna ya kuviziana hivyo.
Asante sana Jacob Ruviro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.